Mchambuzi mzima.
Safi. Mzima kabisa na
Ukarudi kurudi, naona kabisa mechi imekukosha mpaka unamalizia na ice cream pale.
yes, nadhani ilikuwa ni mechi nzuri kuitazama, ilikuwa inavutia kuitazama, ndio maana binafsi nimefurahia kuiona sana.
Tukianza katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, utofauti ulikuwa wapi kwa timu hizi mbili? Kipindi cha kwanza alivyocheza na kipindi cha pili.
Utofauti ulikuwepo kwenye maeneo yote ya uwanja kwa maana ya namna ambavyo makocha wote wawili wameanza. Nadhani kipindi cha kwanza zaidi Simba ilianza kwa tempo ya hali ya juu kutaka matokeo ili kumaintain mechi kipindi cha pili. Wamefanikiwa kupata goli kipindi cha pili ikiwa na wachezaji ambao wamezoeleka kuanza, lakini baadhi yao wamekuwa hawapati nafasi. Nadhani mechi iliamuliwa zaidi kwenye maeneo ya katikati. Ndio maeneo ambayo yametengenezwa nafasi, lakini pia ukiangalia Simba wamefika mara nyingi sana kwenye lango la timu pinzani. So walistahili kupata goli kipindi cha kwanza kutokana na pressure ambayo walikuwa wanaipeleka kwa Al Hilal Omdurman. Nadhani Ibenge hadi kipindi cha pili kinaisha alikuwa amekubali kuwa timu ya pili dhidi ya Simba. Na ni kutokana na namna ambavyo Simba waliwatumia wachezaji wao ambao wamekuwa bora kulazimisha kuwa timu ya kwanza uwanjani. Angalia aina goli ambalo limefungwa, nadhani limefungwa kwenye movement ambayo Simba walikuwa wametoka kupoteza mpira, lakini kwa haraka haraka wakaweza kurudisha kutokana na kasi ya wachezaji ambao wanao pale ambapo wanapoteza mpira. Ladack Chasambi anaweka assist Christian Ateba, mechi yake ya kwanza akiwa kwenye uzi wa Simba anafanikiwa kufunga. Ni matarajio mazuri kwa yeye, kwa mashabiki namna ambavyo wanamtarajia, lakini pia inamwekea ule mwendelezo wa kuendelea kujiamini zaidi kuelekea kwenye michuano ambayo Simba atashiriki. Kwangu mimi nadhani ukitazama mechi kwenye eneo la kocha utanufaika zaidi kuliko ambavyo utaitazama kishabiki, kwa sababu baada ya Simba kupata sare kuna mashabiki ambao wanaamini tayari kwamba timu ikikutana na mpinzani ambaye ni kama viwango vinafanana inawezekana ikazidiwa, lakini nadhani ni matwako ya kocha ambayo ameanza nayo leo kuangalia wapi madhaifu ambayo yanaweza kumfanya akapoteza pale ambapo atakutana na mpinzani ambaye ni mzuri. Tumeweza kuona kipindi cha pili kwamba inaonyesha wachezaji ambao wanaanzia second half wa timu ya Simba wanahitaji kupata muda zaidi kutengeneza ule muunganiko ambao utaweza kuwafanya waaminiwe kwenye kikosi cha kwanza. Kwa sababu ukiangalia Simba kipindi cha kwanza namna ambavyo imecheza na kipindi cha pili utagundua ni Simba mbili tofauti. Maana yake Simba ya pili ilionekana kuwa haina muunganiko ambao unaweza kuifungua safu ya ulinzi ya Al Hilal Omdurman. Lakini pia ilitegemea zaidi vipaji vya mchezaji mmoja mmoja kuliko kitimu zaidi. Ni tofauti na ile timu ambayo tumeiona kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni mechi ambayo kocha amejua wapi ambapo anapaswa kuongeza, wapi ambapo anapaswa kupunguza. Na nadhani ameonja ladha ya mashabiki kwamba watakupa support, watakufurahia pale ambapo utawafurahisha. Kama utawapa matokeo zaidi chini ya ushindi, utaziona pia nyuso zao zikitamani kupata kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo amepata sare leo, anajua mashabiki walitegemea ushindi lakini wamelazimishwa sare, na ni kitu ambacho anakwenda kukifanyia kazi uwanja wa mazoezi kuelekea kwenye mechi ambayo itakuwa ni ya kimaamuzi dhidi ya Al Hilal Tripoli.
Leo tumemwona Manula baada ya muda mrefu. Kwa upande wako ulivyomuona Manula, ni ubora wake ni ule ule au bado wana Simba waendelee kumsubiri?
Ubora wa Manula hauna doubt kwangu mimi. Kinacho badilika ni mazingira. Nadhani timu ili iwe bora inahitaji pia wachezaji wote wawe bora, kwa maana kila mmoja ili aweze bora na awe bora anategemea mchezaji mwenzie. Ukimzungumza Simba kwa Manula kwa Simba iliyopita, inawezekana kuna wachezaji wengi sana ambao utawazungumza kwa upande wa negative. Lakini kwa hivi sasa namna ambavyo namtazama Aishi Manula bado ataendelea kuwa miongoni mwa wachezaji bora sana ambao wamepita Simba kwa hivi karibuni.
Unaona Manula akimkalisha benchi Kamara?
Ni ngumu lakini inawezekana, kwa sababu siamini kama kuna kocha yote ambaye anaweza kumwacha mchezaji mzuri nje. Tumeona Hamza amekuwa akifanya kitu kizuri, amekuwa akipata nafasi. Lakini pia kijana Edwin Balua anafanya vizuri, anapata nafasi. Kwa hivi sasa kwa mchezaji yote wa Simba na nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu kama ataonyesha kitu kizuri kocha hawezi kumwacha nje, na kocha anatarajia makubwa kutoka kwa wachezaji wake ambao wanaweza kumfikisha pale ambapo anahitaji. Lakini pia eneo lingine ambalo naona linainufaisha sana Simba ni kwenye eneo la midfield. Unamwona Dibla Fernandez Mavambo namna anavyocheza.
Nadhani kuna kitu kikubwa sana ambacho Debora Fernandes Mavambo anacho na kitaisaidia sana Simba kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hata ligi kuu. Sio mchezaji ambaye ni mvivu uwanjani, sio mchezaji ambaye ni mwoga, anafanya kile ambacho anaweza na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kumaintain kiwango chake kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Hadi hivi sasa nadhani ameshaweka kwamba nitafutie yoyote mimi nitacheza naye. Ameanza na Yusufu Kagoma, tumeona kazi ambayo ameifanya. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hadi hivi sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo kwa Simba, unaona kwamba hata ambao walihusika kuwasajili hivi sasa wanajipongeza kwa kazi kubwa ambayo waliifanya. Kuna wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa, kitu ambacho hukuna kitegemea kwa muda ambao wamekaa kwenye timu.
Hii mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na kombe la shirikisho ambalo Simba wapo. Kwa upande wako ulivyokiona kikosi cha Simba hii leo, wanaweza wakachukua kombe la Federation Cup msimu huu au?
Wanakwenda kukutana na wapinzani ambao pia nao wanahitaji kufikia hayo malengo. Kinachobaki ni namna gani ambavyo wanaweza kushindana uwanjani na kuonyesha jitihada za kuyataka mafanikio. Inawezekana kwa sababu pia wamekuwa na huo muendelezo kwenye michuano ya kimataifa, wamefanya vizuri. Sio hakuna ambaye hajui kile ambacho Simba amekifanya. Usajili ambao wameufanya kwa hivi karibuni na sajili ambazo wamewahi kuzifanya, kwa maana Simba ya msimu uliopita kile ambacho imekifanya kwenye michuano ya kimataifa kufika kwenye hatua ya robo finali, nadhani kwa Simba ya msimu huu na matumaini makubwa zaidi kutokana na ubora wa kikosi ambao wanacho na namna ambavyo wanaweza kujiendesha kufikia hayo malengo.
Shukrani sana.
Asante.